Kuhusu uandikishwaji wa daftari la mkazi, ambapo kuelekea kilele cha zoezi la uandikishwaji kwenye daftari la mkazi, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewataka wananchi kutumia wakati vizuri ili inapofika wakati wa kupiga kura kusitokee mkanganyiko. Mariam Shabani ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wito huu umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro, ambapo anasema kuna watu hawajajiandikisha wakisubiri kwenda na vitambulisho wakati wa uchaguzi.
Imesisitizwa mara kadhaa watu wajiandikishe kwenye hilo daftari ili kuepukana na tafrani itakayojitokeza ya mtu kuja na vitambulisho vingine, lakini wakati huo utakuta kujiandikisha. Kushindwa kujiandikisha ni kujiandaa kwa tatizo lingine la mtu kutaka kupiga kura wakati wa kujiandikisha na kukimbilia kukariri baadhi ya sheria na kanuni au ibara za kikatiba kwamba mimi nina haki ya kufanya hivi, wakati maandalizi ya kufanya vile hakuyafanya. Ndio maana tunasisitiza, na mara kadhaa mamlaka tofauti tofauti zimesisitiza, ili upate fursa ya kutekeleza hiyo haki ya tarehe hiyo iliyopangwa, watu wajiandikishe.
Aidha, anasema watu wote walioonyesha nia ya kufanya vurugu lakini walishughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi.
Kwa ujumla, zoezi la uandikishaji linakwenda vizuri. Kuna tafrani chache za hapa na pale ambazo mara kadhaa kwa mfumo wa kisheria zimekuwa zikitatuliwa na ofisi za tume za uchaguzi. Kanuni, taratibu, mwenendo, sheria. Kwa hiyo unakuta mara kadhaa ofisi na mamlaka zingine zinazoshughulika na masuala ya kiuchaguzi zimekuwa zikitatua, na hayo ni mambo ya kawaida ambayo yamekuwa yakitokea mara kadhaa. Lakini kwa ujumla hali ya uandikishaji iko vizuri na usalama umeendelea kuimarishwa maeneo mbalimbali ili watu waweze kutimiza haki zao za kikatiba za kujiandikisha, lakini wapate fursa ya kupiga kura.
Nao baadhi ya wananchi mkoa wa Dar es Salaam wanaelezea namna walivyojiandaa na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024.
Mtaani kwangu pale napokaa kuna foleni foleni kidogo, na mimi na huwa natokaga sana asubuhi, ila niko mbioni katika kujiandikisha.
Zimebaki siku mbili, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kesho nikakate, nikajiandikishe.
Matarajio yangu ni kwenda kupiga kura, ambayo siku hiyo mama ameipendekeza hamna kazi, itakuwa siku ya kazi, lakini ameivunja, itakuwa sio siku ya kazi. Kwa hiyo mapendekezo yangu nitaenda kupiga kura siku ikifika.
Hakuna ugumu wowote. Unatoka pale, ukishafika pale tu unakuta wahudumu wamekaa kimstari, basi unasogea unaandikisha jina lako. Ukishamaliza unatia saini yako, basi hakuna ugumu.
Mimi ni Mariam Shabani wa EATV.